Ya 4 na ule mstari wa kwanza, sio mstari wa pili, mstari ule wa pili. Hapo unasikia mambo ya kiangaza angaza. Haleluya. Ule mstari wa pili Biblia inasema hivi: wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa ni vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa wana wa Sayuni thamani yao inavyoonekana ni kama dhahabu iliyo safi, lakini namna ambavyo wanazaniwa na watu ni kama chombo cha udongo wa mfinyanzi, kazi ya mwanadamu. Haleluya. Thamani yao wao sio kama udongo, thamani yao wao ni kama dhahabu iliyo safi, lakini watu wakiwatazama wanaiona thamani yao ni kama udongo. Haleluya. Thamani ni kitu ambacho chenye ubora, ambacho kinapatikana kwa uadimu sana. Kwa hiyo maana yake hawa wenye thamani kama dhahabu wamefungwa, wanaonekana thamani yao ni kama chombo cha udongo. Haleluya. Usiku wa leo ni kukufungua wewe, ni kufungua maisha yako, thamani yako inakwenda kuonekana 2022. Thamani yako ikionekana, watu watakujia kwa thamani. Thamani yako ikiwa haionekani, inaonekana kama ni mtu wa kawaida, utachukuliwa kikawaida kawaida. Lakini Mungu amekuumba wewe ni wa thamani sana, na nitakwambia kwa nini wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani sana, ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo kukununua kwa bei ya thamani sana. Haleluya. Na kama wewe ungekuwa mtu ambaye sio wa thamani, kulikuwa hakuna haja ya Mungu kumtuma Yesu Kristo ili wewe ununuliwe kwa thamani. Kwa sababu Biblia inasema mmenunuliwa kwa bei ya thamani mno. Hakununuliwa kwa damu ya mbuzi, hakununuliwa kwa fedha wala kwa mali, lakini mmenunuliwa kwa thamani kubwa. Biblia inasema basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kama Mungu anaamua kutununua kwa bei ya thamani kubwa, maana yake sisi pia ni wa thamani. Maana yake sisi pia ni wa thamani. Kinachofanyika kwenye ulimwengu leo, adui shetani anaweza kukufunga thamani yako isionekane. Na thamani yako isipoonekana, watu wanakuchukulia kawaida. 2022 hautachukuliwa kawaida tena. Maana yake thamani ya maisha yako inakwenda kuonekana kwa jina la Yesu. Thamani kwenye biashara yako inakwenda kuinuka. Thamani kazini kwako itakwenda kuonekana. Wale ambao walikuchukulia wewe ni wa kawaida, thamani yako inakwenda kuongezeka kwa jina la Yesu.